Wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Tunakamata ngome za kichawi tayari zinakatika, ngome za kichawi, ngome za kichawi tayari zinakamatwa. Makapaleke mama zaya rimama zekere mama zia makama mazikiri mama zaya. Kuna watu 12 katikati yetu. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia watu wa 12, naona wawili wanaongezekewa na kuwa 14. Na wapa mafuta ya kibali, watakuwa na kibali cha kupita kawaida.
Yes. Yes.
Baba, watu hawa wingu la Bwana tayari ndio juu yao.
Yes.
Utasikia ni kama kuna wingu linaanguka juu yako, wengine watakuwa kwa namna moja ama nyingine, ni kama unasikia ni kama upepo.
Yes. Yes. Yes.
Huo ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Kibali ndio hicho.
Yes.
Pokea hicho kibali katika kazi ya mikono yako.
Yes.
Pokea hicho kibali katika hatima yako.
Yes.
Pokea hicho kibali katika maisha yako. Pokea hicho kibali. Tayari kibali kinatembea. Wingu la kibali linatembea. Wingu la kibali, wingu la kibali, wingu la kibali linatembea. Wingu la kibali, wingu la kibali, wingu la kibali. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Moto wa kibali, moto wa kibali, moto wa kibali, moto wa kibali, moto wa kibali. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Rakasepolaka paleke mama, rakasekeleke molaka mama zaya, yapeleke mama zikiri mama zaya, rama mazikiri mama, yapaloka mama zia. Kila Abimeleki, kila Hamani, kila Herode, kila Farao aliyeteka maono yako, maono yako hayatatekwa tena. Huyo Farao anakamatwa, huyo Farao anakamatwa, Farao anakamatwa. Kamba za Farao zinakatika, kamba za Farao zinaondoka, kamba za Farao zinaondoka. Kuna wanaume wawili mahali hapa. Rakasepolaka mama zaya, kereboboshekere baba zaya. Bwana anaenda kuwainua. Kuna mmoja ataenda kuinuliwa katika biashara ya kuuza mkaa like charcoal, na kunaye mwingine roposaka mama zaya anaenda kuinuliwa katika kazi ya baa, kazi ya kilimo.
Bwana tunakuabudu, tunakuabudu,
Rapasekele baba zaya yopodeke baba shika baba zaya.
tunakuabudu.
Nyanyua tu mikono yako mbele za Bwana. Rapaseke baba zaya.
Yesu twakuabudu,
Mtu huyu amekuwa amekuwa mara kwa mara anajaribu kuuza, lakini kila akiuza, siku moja aliangalia
Mungu ninyanyue Baba. Mungu ninyanyue Baba. Mungu ninyanyue. Mungu ninyanyue. Mungu ninyanyue.
kuabudu.
mkebe, vile wanasema mkebe kama wanaelewa, yaani katika hii kitu ya kuwekea mkaa ndani.
Mungu ninyanyue Baba. Asante Mungu. Asante Mungu. Umeniona Baba.
Alipoangalia chini ya huo mkaa, akaona siku moja ni kama mkaa, akaona dirisha moja ama nyingine, akashangaa mkaa ni moto umewekewa kinyesi kitu kama mavi hivi,
Oh, asante Mungu. Asante Mungu. Mungu ninyanyue. Baba ninyanyue. Baba.
Ndio,
lakini hakuelewa ni nini.
ndio,
Lakini kumbe ilikuwa ni kazi ambazo za kichawi ili kumzuia asiwe mtu wa kuuza, asiweze kupata upenyo.
ndio, ndio, ndio.
Wakati umefika, mtu huyo Mungu anakuita popote alipo.
Yes, yes,
Mtu huyo anapata upenyo.
yes,
Mtu huyo upenyo wake umeanza. Mtu huyo upenyo wake umeanza katika jina la Yesu Kristo.
yes.
Upenyo ndio huo, upenyo ndio huo, upenyo ndio huo, upenyo ndio huo. Makeleke posa kala kapa soka. Ndio tu mkono yako mbele za Bwana. Shaka maseke bola kama baza. Rima maseke baba laka baba za. Rima maseke ne baba za. Kele baba sheke mama za. Maso baba laka mama za.
Ninyanyue Baba.
Ya pale boso kama mama.
Ninyanyue Baba. Ninyanyue Mungu wangu.
Kere mama za.
Peke yangu siwezi Baba.
Nyanyua tu mikono yako mbele za Bwana.
Peke yangu siwezi.
Nyanyua tu mikono.
Peke yangu siwezi Baba.
Mteka nyara amekwisha ondolewa.
Mungu ninyanyue. Baba ninyanyue Baba.
Mteka nyara amekwisha ondolewa.
Baba ninyanyue.
Mteka nyara amekwisha